Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi tena ya kuona mwezi huu wa 10. Kuna ujumbe ambao Mungu ameweka moyoni mwangu kwa ajili yako. Kwa hiyo chukua nafasi hii kukaa tayari kwa ajili ya kupokea ujumbe ule ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Basi kabla ya mambo yote tupate nafasi ya kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme wa mbingu na nchi, tunasogea tena kwenye madhabahu yako, tunaachilia damu ya Yesu ikatutakase, ikatusafishe na kutuosha na kuondoa kila uchafu, uovu, makosa na dhambi. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetupa tena nafasi ya kuona malango haya ya mwezi wa 10. Lihimidiwe jina lako na litukuzwe milele yote, kwa sababu wewe ni Mungu wa miungu na ni Bwana wa mabwana. Nasi tunajiachilia tena mbele zako e Bwana, tukikuomba uturehemu na kutusamee mahali popote ambapo tulikukosea kwenye malango ya mwezi wa 9. Damu yako inayetakasa na kusafisha na kuosha, damu yako inayoondoa uovu, makosa na dhambi, hiyo damu ikatutakase. Tunaomba Mungu tena utupe nafasi nyingine tena kama ulivyompa Yona nafasi ya pili. Naomba Mungu ukatupe tena nafasi nyingine kwenye mwezi wa 10. Tunaomba ukazimimine baraka zako na neema yako na kibali chako juu ya maisha yetu. Na kila mmoja atakayesikia ujumbe huu Bwana, ninaomba baraka zako za kimbingu zikaachiliwe kwenye maisha yake, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale, na niko hapa kwa ajili ya kukupa ujumbe wa neno la Mungu wa mwezi huu wa 10. Na mwezi huu wa 10 ninao ujumbe wa mafunuo na ujumbe wa kinabii. Kabla sijakupa ujumbe, nataka nikupe utangulizi wa somo. Mwezi huu wa 10 ni mwezi ambao tunapaswa kuishi kwa imani na kwa neno la Mungu. Tunapozungumzia kwa imani, manake imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo lazima tusikie ujumbe unaotoka kwa Mungu, tusikie ujumbe unaotoka kwenye neno la Mungu, ambao ule ujumbe utatusimamia na kutusaidia tuweze kutembea katika majira ya mwezi huu wa 10. Na nilishai kukwambia na nitarudia kukwambia kwamba tunaishi si kwa mazoea, tunaishi kwa imani. Kwa sababu Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo imani inatupa maisha, na hiyo imani hatuwezi kuipata nje ya neno la Mungu. Imani hiyo tunaipata ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo tunapoishi kwa imani, tunaishi kwa mujibu wa neno la Mungu. Sasa leo kuna neno ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu, ni ujumbe wa kinabii, na neno la Bwana linasema hivi: hivi ndivyo asemavyo Bwana, yeye atafanya njia baharini na atafanya njia katika bahari. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapozungumzia kufanya njia katika bahari, ninamaanisha kwamba Mungu atafanya njia hata katika mazingira ambayo hayakutegemea kwamba yeye anaweza kufanya. Neno letu ambalo litatuongoza ni kitabu kile cha Isaya, Isaya 43 mstari ni ule wa 16 mpaka mstari ule wa 19. Anasema, Bwana asema hivi, yeye atafanya njia katika bahari, mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Yeye atafanya njia katika bahari. Manake Mungu atafanya njia mahali pasipo na njia. Na ndipo baharini hakuna njia ya kupita, hakuna njia ya maji, hakuna njia ya kupita. Lakini anasema atafanya njia katika bahari. Kama Mungu alivyoweza kufanya njia kwa wana wa Israeli katika bahari, nina uhakika na mwezi huu atakwenda kufanya njia kwenye maisha yako. Kuna njia Mungu ataenda kuitengeneza. Haijalishi mazingira unayopitia, hali unayokutana nayo, changamoto unazokutana nazo, Mungu atakwenda kufanya njia. Yamkini kuna mambo umejaribu ukashindwa, kuna vitu umeanzisha vikafeli, kuna mipango uliyopanga haijakamilika. Nataka nikwambie, katika hiyo mipango, katika mambo yote uliyoyapanga kuyafanya, Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia. Atafanya njia katikati ya bahari. Kama anavyosema kwamba Bwana asema hivi, yeye anafanyaye njia katikati ya bahari, mahali pa kupita kwenye maji yenye nguvu. Maanake katika maeneo ambayo hukutegemea utapita, Mungu atakupitisha. Kwa hiyo huu ni mwezi wa Mungu kufanya njia mahali ambapo hukutegemea kwamba atafanya njia. Huu ni mwezi ambao Mungu kufanya mambo ambayo hukutegemea kwamba yatafanyika. Atafungua njia katika mazingira ambayo hukutegemea kwamba hiyo njia itafunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mstari ule wa 18 na 19.
Tutasoma mstari wa 18 na 19 alafu tutarudi kwenye somo letu. Mstari wa 18. Mstari wa 18 anasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipukaje? Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo manne ambayo natamani kusema na wewe kupitia ujumbe huu ambao Mungu ameweka moyoni mwangu. Kuna mambo kama manne. Jambo la kwanza, huu ni mwezi wa Mungu kufanya njia mpya. Huu ni mwezi wa Mungu kufanya njia mpya. Hilo ni jambo la kwanza nataka ulipate na usipate kusahau. Kwa hiyo Mungu atafanya njia mpya. Kuna njia mpya Mungu ataenda kuziachilia kwenye maisha yako ndani ya mwezi huu wa 10. Kwa hiyo yamkini kuna namna ulikuwa unataka Mungu akufungulie milango. Kuna njia mpya tu itafunguka mwezi huu wa 10. Kuna njia mpya Bwana ataifungua, na itakuwa sio njia ya kawaida, ni divine ways. Ni mlango mpya, ni mlango wa kinabii Mungu ataufungua. Kwa kupitia unabii huu kuna mlango Mungu anaenda kufungua kwenye maisha yako mwezi huu wa 10. Jambo la kwanza, Mungu atafanya njia. Nami nakutabiria katika jina la Yesu, Bwana akafanye njia mpya kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako, kwenye eneo lolote la maisha yako. Unahitaji Mungu akufanyie njia mpya, wacha Mungu akakufanyie njia mpya. Huu ni mwezi wa Mungu kukufanyia njia mpya. Haijalishi unachokutana nacho, haijalishi mazingira yaliyokuzunguka, na nakutangazia kwa neno la kinabii kwamba huu ni mwezi wa Mungu kufanya mambo mapya. Huu ni mwezi wa Mungu kufanya njia mpya. Kuna njia mpya inazaliwa kwenye maisha yako. Mungu anaenda kuachilia njia mpya kwenye biashara, njia mpya kwenye huduma, njia mpya kazini kwako. Kuna njia mpya inaenda kuanzishwa. Haijalishi umepita kwenye njia ngumu kwa kiasi gani, nataka nikutangazie kwa mwezi huu wa 10 Mungu anakwenda kuachilia njia mpya. Kama alivyofanya njia katika bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapata kuvuka, na Mungu anaenda kufanya njia. Kuna mahali Mungu ataenda kukuvusha. Unaenda kuvuka kwenye ofisi yako. Yamkini kuna changamoto unazopita, Mungu ataenda kukuvusha. Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni ofisini kwako, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye eneo lolote la maisha yako, kuna Mungu atakuvusha kama alivyowavusha wana wa Israeli katikati ya bahari ya Shamu. Nataka nikwambie kwa neno la Bwana, Mungu anakwenda kukuvusha kama alivyowavusha, na wewe utavushwa katika jina la Yesu. Ninakuombea mwezi huu wa 10, Mungu akakuvushe, akakuvushe kama alivyowavusha wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili, mwezi huu ni mwezi wa kusahau mambo ya zamani. Moja ya kitu ambacho kinaweza kuwarudisha watu wengi nyuma ni kukumbuka yale mambo yaliyokwisha kutokea kwenye maisha yao, mambo ambayo yameumiza maisha yao, yamkini umekutana na mambo yanayoumiza, yanayekatisha tamaa, mambo ambayo yanakuonyesha kwamba hakuna tumaini jipya mbele yako, hakuna njia mpya mbele yako. Nataka nikwambie, Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya zamani. Kwa kama umeumizwa, either ni kwenye kazini, kwenye mahusiano, kwenye huduma, kwenye nini, Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya zamani. Kwa sababu mambo ya zamani hayawezi kukupa kitu kipya. Maisha ya zamani yatakupa lifestyle ya zamani. Maisha mapya yatakupa lifestyle mpya. Kwa hiyo usiishi ukiyakumbuka mambo yaliyokwisha kupita kwenye maisha yako. Hayawezi kubadilisha kitu chochote kwenye maisha yako. Yamkini ulikutana na mambo yanayoumiza, yamkini ulikosea, Yamkini kuna mazingira uliharibu au kuna mazingira watu walikuvuruga. Hata ukikumbuka hao watu, hakuna kitu watakachobadilisha kwenye maisha yako. Ilishatokea. Kama walitengeneza zengo la kukuchafua, walishakuchafua. Kama ilitengeneza zengo la kukuharibia, walishakuharibia. Kwa hiyo wewe ni kuachana na mambo ya nyuma na kufocus kwenye mambo mapya. Nami nakuombea katika jina la Yesu, mwezi huu wa 10, Mungu akayafute machozi yako na akafute historia yote mbaya ambayo umewahi kupitia na akakupe historia mpya katika jina la Yesu Kristo. Maana neno lake Bwana linasema kwamba msiyakumbuke mambo ya zamani, msiyakumbuke mambo ya zamani. Nami nasimama kwa mamlaka niliyopewa, ninafuta mambo yote ya zamani kwenye maisha yako na naenda kuachilia mambo mapya, naenda kutengeneza ukurasa mpya. Mungu nafungua ukurasa mpya mwezi wa 10, uwe ni ukurasa mpya unaenda kufunguliwa kwenye maisha yako, uliobeba mambo mazuri, uliobeba mambo ya matumaini, uliobeba mambo ya baraka, uliobeba mambo ya neema. Huu ni mwezi wa Mungu kukufungulia mlango mpya na sio milango ya zamani.
Kwa hiyo kuna kitu kipya Mungu atakiachilia. Lakini Mungu anataka wewe unayenisikiliza na kunifuatilia mahali mahali kwamba uache kuyatafakari mambo ya nyuma. Kama ulishindwa jana, usifikiri kwamba na leo utashindwa. Kama mwezi wa 9 ulifeli, usianze kukumbuka historia za mwezi wa 9, mwezi wa 8, mwezi wa 7, mwezi wa 5, mwezi wa 4, mwezi wa 3, mwezi wa kwanza, kwamba ni ndani ya miezi yote 9 ya nyuma nimefeli, kwamba na huu mwezi wa 10 nitafeli. No. Huu ni mwezi wa wewe kwenda kufaulu. Hata kama ulifeli kwenye miezi 9, huu ni mwezi wa wewe kwenda kufaulu kwenye mambo yako. Kwa hiyo ishi ukitazama mambo ya mbele. Paulo anasema nayasahau yaliyo nyuma na yachuchumilia yaliyo mbele, ili nipate mede ya thawabu na wito mkuu wa Mungu. Kwa hiyo hakikisha moyoni mwako hubebi mambo ya nyuma. Mambo ya nyuma yatakukwamisha. Watu wengi sana wamekwamisha na mambo ya nyuma. Ninapozungumzia mambo ya nyuma, maana yake kuna vitu ambavyo vimekuumiza, kuna vitu ambavyo vimekukwamisha, kuna watu ambao wamekukwamisha na bado unaendelea kuwatafakari na unaendelea kuwafikiri. Waeke pembeni. Tembea kwenye mwezi wa 10 ukiamini kwamba huu ni mwezi wa ushindi, ukiamini kwamba huu ni mwezi wa wewe kufanikiwa. Hata kama ulifeli kwenye mwezi wa 9, ulifeli kwenye mwezi wa 8, amini kwenye mwezi wa 10 utaenda kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nakutabiria katika jina la Yesu, uwe ni mwezi wa kufaulu na sio mwezi wa kufeli, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea mbele. Jambo la tatu, Biblia inasema kwamba tazama nitatenda neno jipya. Tazama nitafanya jambo jipya, sasa litachipukaje? Biblia inaposema tazama nitafanya jambo jipya, maana yake kuna kitu kipya Mungu anakwenda kukifanya. Lakini Mungu atafanya hicho kitu kipya endapo wewe utaamua kuyaacha mambo ya zamani, utaamua kuacha kuyatafakari mambo ya zamani. Utakapoamua kuyafuta mambo ya zamani, Mungu ataleta kitu kipya. Ukiachana na maidia yaliyokukwamisha zamani, ukaamua kutembea na idea mpya, Mungu atakufanikisha. Nami natabiri katika jina la Yesu Kristo, wacha Mungu akakufanyie jambo jipya. Wacha Mungu akatilie mambo mapya kwenye maisha yako. Mungu akalete fursa mpya, Mungu akalete furaha mpya kwenye ndoa yako. Mungu akalete Tanzania mpya. Mungu akainue kizazi kipya ambacho kitakuwa kizalendo kwenye taifa. Nami natabiri mwezi huu wa 10 ni mwezi wa Mungu kuleta mambo mapya kwenye taifa, ni mwezi wa Mungu kuleta mambo mapya kwenye familia, kwenye jamii na kwenye maisha yetu ya kila siku. Nami natangaza katika jina la Yesu kwamba mwezi huu wa 10 ni mwezi wa mambo mapya, ni mwezi wa Mungu kuachilia vitu vipya kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya familia na kwa ajili ya kanisa. Mungu anaenda kuachilia vitu vipya katika jina la Yesu. Nami natabiri katika jina la Yesu kwamba mambo mapya yataenda kutokea kwa maisha yako. Mungu ataenda kuachilia mambo mapya, haijalishi mazingira yaliyokuzunguka, haijalishi hali unayopitia. Natangaza kwa jina la Yesu kwamba Mungu anaenda kuachilia afya mpya, Mungu anaenda kuachilia uchumi mpya, Mungu anaenda kuachilia fursa mpya, Mungu anaenda kuachilia kazi mpya, Mungu anaenda kuachilia kibali kipya, Mungu anaenda kuachilia neema mpya, Mungu anaenda kuachilia huduma mpya, Mungu anaenda kuachilia biashara mpya. Yamkini biashara yako ilikuwa inasuasua, mwezi huu wa 10 na kutangazia kwa jina la Yesu, Mungu hiyo biashara Mungu anaenda kuifanya upya, na itakuwa ni biashara ambayo ina wateja. Haitakuwa sio biashara ya hasara, bali itakuwa ni biashara ya faida. Na mimi natangaza katika jina la Yesu, mwezi huu wa 10 Mungu akafanye mambo mapya kwa maisha yako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Na nakutangazia hautafeli mwezi huu wa 10, bali utafaulu, kwa sababu Bwana anakwenda kufanya mambo mapya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia upako wa Mungu kufanya mambo mapya. Huu ni mwezi wa Mungu kuachilia vitu vipya. Yamkini umekwama kwenye mazingira fulani, Mungu atafanya jambo jipya, wala usiogope. Jambo la nne, Biblia inasema mwezi huu wa 10 ni mwezi wa Mungu kufanya mito katika jangwa. Biblia inasema nitafanya njia jangwani, nitafanya njia nyikani na mito ya maji jangwani. Nataka uone hilo neno, mito ya maji jangwani. Kwa hiyo jangwa ni eneo lililokauka. Mungu anaposema nitafanya njia au nitaleta mito jangwani, maana yake yamkini kuna mambo yalikuwa yamekauka, Mungu anaenda kuyafufua. Mungu anaenda kuachilia uhai tena. Maji yanaleta uhai. Kwa hiyo anaposema nitafanya mito ya maji, maanake kuna mambo yalikuwa yamekufa kwa maisha yako kwa miezi ya nyuma. Umefanya mambo ya kafa, kuna mambo yamekwama, hayakwenda. Na mimi nakutangazia kwa neno la Bwana, Mungu anakwenda kuachilia Mito ya baraka mwezi huu wa 10. Hilo jangwa ulilokuwa umeliona kwenye huduma, hilo jangwa uliloliona kwenye ndoa, hilo jangwa uliloliona kwenye afya yako, hilo jangwa uliloliona kwenye biashara yako, ninatangazia kwa jina la Yesu Kristo hayo maji ya uhai, maji ya uzima, ambaye Yesu ni maji ya uzima. Yesu atakwenda kububujika kwenye maisha yako. Mwezi huu wa 10 maisha yako yatabadilika kabisa, hayatakuwa yalivyokuwa. Hilo jangwa litaondolewa, jangwa la kifedha litaondoka, jangwa la ndoa litaondoka, jangwa la kibiashara litaondoka, jangwa la kiafya litaondoka. Yamkini umekutana na magonjwa yanakusumbua, lakini nataka nikutabirie mwezi huu wa 10 haya magonjwa yataondoka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo hali ya ukaufu wa kiafya Mungu anaenda kuiondoa na ataenda kuleta hali ya kunawiri katika jina la Yesu. Nami nakutabiria mwezi wa 10 uwe ni mwezi wa kunawiri na kustawi, kustawi na kunawiri katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu akakustawishe mwezi wa 10. Wacha Mungu akastawishe biashara yako, Mungu akastawishe ndoa yako, Mungu akastawishe uchumi wako, Mungu akastawishe kazi yako, na kila utakachokifanya mwezi wa 10 kikastawi. Mungu akaachilie mito ya baraka kwenye maisha yako. Haijalishi mazingira ulioko ni mazingira magumu, ni mazingira ya ujangwa, bado Mungu anaweza kufanya kitu katika hilo jangwa. Kama alivyosema kwamba ataleta mito ya maji nyikani, uwe na uhakika mwezi wa 10 kuna vitu vipya Mungu ataenda kuvileta. Yamkini kuna vitu vilikufa kwenye maisha yako, Mungu atavifufua. Maji yanaletaga uhai kwenye vitu, maji yanaleta uhai kwenye mimea, maji yanaleta uhai kwa watu. Nami natangaza Yesu ni maji ya uzima. Yesu akaleta uzima kwenye kila eneo la maisha yako. Nami natabiri uzima kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye huduma, kwenye kazi na kwenye kila eneo la maisha yako. Natabiria kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uzima wa Mungu ukaachiliwe kwenye kila eneo la maisha yako na usikwame kwenye eneo lolote la maisha yako. Na mwezi wa 10 ukawa ni mwezi wa baraka na wa kuinuliwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nipate nafasi ya kwenda kuomba. Nataka nipate nafasi ya kwenda kuomba. Nimesema kwamba natangaza mwezi huu wa 10 kuna mambo makubwa manne. Nataka ambaye nihitimishe sasa kabla sijapata nafasi ya kuomba. Natangaza mwezi huu wa 10 ni mwezi wa Mungu kufungua njia mpya kwenye maisha yako. Natangaza mwezi huu wa 10 ni mwezi wa Mungu kuondoa historia yako ya zamani. Natangaza katika jina la Yesu, hili ni neno la kinabii. Ni mwezi wa Mungu kuchipusha mambo mapya kwenye maisha yako. Natangaza mwezi huu wa 10 ni mwezi ambao Mungu ataachilia mito ya baraka, mito ya neema, mito ya kibali kwenye maisha yako. Natangaza mwezi huu wa 10 ni mwezi wa ushuhuda mpya. Huu ni mwezi wa kupokea shuhuda mpya kwenye maisha yako. Yamkini umekaa miezi 9 bila kupata shuhuda. Umeomba, umefunga, haujaona ushuhuda wowote. Nami nakutangazia katika jina la Yesu, nakutangazia hili ni neno la kinabii kwamba mwezi huu utapata ushuhuda, utapata ya kushuhudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tupate nafasi ya kwenda kwenye maombi. Tupate nafasi ya kuombea mwezi huu wa 10 ili Mungu akafanye vitu vipya kwenye maisha yako, ili Mungu akaondoe historia ya zamani. Yamkini kuna historia ya zamani inakutesa. Mambo msiyakumbuke mambo ya zamani. Maandiko yanasema tusiyakumbuke. Yamkini kuna vitu bado vinakuzuia. Mwezi wa 10 nataka nikwambie Mungu atafanya njia. Yamkini kuna maswali mengi unajiuliza. Yamkini kuna mawazo mengi ulionayo juu ya maisha yako, juu ya uchumi wako. Nataka nikwambie mwezi wa 10 Mungu atafanya njia. Pale mahali akili zako zinapofika mwisho ndipo mwanzo wa Mungu anapoanza kujitukuza. Haleluya. Nataka niseme mwezi wa 10 ni mwezi ambao Mungu atafanya jambo jipya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ni mwezi ambao Mungu ataizaa Tanzania mpya. Huu ni mwezi wa tumbo la uzazi juu ya Tanzania. Tunaenda kwenye uchaguzi, lakini ninaamini kuna kitu Mungu atakifanya. Sitaki kusema kila kitu, lakini nataka nikwambie huu ni mwezi wa Mungu kuachilia Tanzania mpya, maisha mapya, kila kitu kitakuwa kipya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tupate nafasi ya kuomba. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika damu ya Yesu, ninakuja mbele zako nikiwa nimebeba damu ya Yesu, damu inayotakasa na kusafisha na kuosha, damu iliyobeba uhai wa Mungu. Ninaiachilia hiyo damu ya Yesu kwenye malango yote ya mwezi huu wa 9. Ninamwaga damu ya Yesu Kristo ikapate kumiminika kuanzia Kwenye tarehe 1 hii ya mwezi wa 9 mpaka ile tarehe 31, ninaleta siku zote 31 kwenye madhabahu yako, ninazitakasa hizo siku na kuzibariki. Ninabariki watoto wako wote wanaosikiliza na kunifuatilia mahali mahali. Ninaita nguvu ya Mungu ikapate kupita kwenye maisha yao. Kila kinachowakwamisha, e Bwana, kile kilichowakwamisha kwenye mwezi wa 10, achilia neema yako kwenye mwezi, kilichowakwamisha kwenye mwezi wa 9, achilia neema yako kwenye mwezi wa 10. Maana ulisema, tazama nitatenda neno jipya, litachipukaje sasa? Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, achilia mambo mapya kwenye maisha yao, achilia fursa mpya kwenye maisha yao, achilia mahusiano mapya kwenye maisha yao, achilia huduma mpya kwenye maisha yao. Kila kilichokuwa kinawakwamisha ninakivunja na kukisambaratisha na kukiondoa katika jina la Yesu. Maroho ya uharibifu yaliyokaa kushikilia maisha ya Watanzania, kushikilia maisha ya kila mmoja anayenisikiliza na kunifuatilia mahali mahali, ninamuombea huyo anayenisikiliza, ninasimama kama kuhani wako Bwana, nikiomba umrehemu na kumsamehe. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza neno la kinabii kwamba mwezi wa 10 utakuwa ni mwezi wa mambo mapya kuzaliwa kwenye maisha ya mtu huu. Utakuwa ni mwezi wa shuhuda mpya katika jina la Yesu Kristo. Utakuwa ni mwezi wa mito ya baraka. Mungu atamimina mito ya baraka kwenye maisha ya watu hawa. Rapa korobosanta baba handa rabosia rika sata kazoya baba baba hanto brozenda makatada zoya baba yanda rabokorobosia vera zoya bahanda baba diande rebosaika makatada zoko yanda kisorianda ibianda raprakasanto baba diande rebokorobosia rika sata kabahanto baba zaya mahando vera zoya baba hanta brazanda babadia, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Mungu wa utukufu, usimame kama Mungu katika jina la Yesu. Watetee watoto wako na kuwapigania, wasaidie na kuwawezesha Bwana. Dhihirisha utukufu wako na nguvu zako, dhihirisha uweza wako na mamlaka yako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Achilia nguvu zako za kimbingu, nyoosha mkono wako wenye nguvu Bwana, wapiganie na kuwatetea, wasaidie e Mungu. Mwezi wa 10 wavushe, wavushe kwenye kila changamoto, wavushe kwenye kila jaribu, wavushe kwenye kila bonde la uvuli wa mauti. Damu ya Yesu ikanene mema kwenye maisha yao. Fungua kila mlango uliofungwa, neema ya Mungu ikawapiganie, mkono wa Bwana ukawapiganie, neema ya Bwana ikadhihirike kwenye maisha yao. Mwezi huu wa 10 ninakutabiria katika jina la Yesu. Wewe unanisikiliza na kunifuatilia, Mungu akafanye mambo ya ajabu, Mungu akabadilishe maisha yako, Mungu akabadilishe historia yako, Mungu akaondoe vitu vizito vilivyokuwa vimekukabili, Mungu akaondoe historia ya zamani, Mungu akaachilie historia mpya katika jina la Yesu Kristo. Natangaza historia mpya kwenye biashara, kwenye ndoa yako na kwenye huduma. Rapa korobosanta babakanda rabosia rika sata kapayanda rabakorobo kosira masata kayanda rabakorobo santa babadia maseta vezora baba baba hanto brozenda manda rabakiba rabakasanda rabosia rapa korobo santa babadia, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu wa utukufu na Baba wa milele, usimame kama Mungu, msaidie mtoto wako na mtumishi wako e Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utasimama, utampigania mtoto wako na kumsaidia. Neema ya Mungu ikapate kuwa pamoja nao. Ninaombea e Bwana mwezi wa 10 wale watakaosimama kwenye maombi haya na wale watakaoachilia sadaka zao kwa ajili ya kusimamisha lango la kiagano kwenye mwezi wa 10, kwamba Mungu ninaomba ukawatetee na kuwapigania. Sasa na Zaburi ya 50 ule mstari wa 6, neno lako linasema nikusanyeni wacha Mungu wangu watakaofanya agano nami kwa njia ya sadaka. Baba, ninakuomba wale watakaoachilia sadaka zao, ninaomba uwabariki Mungu Mwenyezi, hata wale watakaosikiliza ujumbe huu Baba uwabariki na kuwasaidia, watetee na kuwapigania katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Mungu wa utukufu na Mungu wa milele, endelea kuwabariki watoto wako na kuwainua tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha maombi. Unaweza ukatuma sadaka yako moja kwa moja kupitia namba hizo zinazoziona hapo kwenye skrini. Lakini jambo lingine ninakusii usiache kushare ujumbe huu na kusubscribe kama hujasubscribe, ili uendelee kupata masomo na mtiririko wa masomo tunaoachilia ndani ya vipindi vyetu. Mungu wa mbinguni akubariki tena, tutaonana kwa wakati mwingine. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe, nami nakutabiria mwezi huu wa 10 ukawe ni mwezi wa kuzaa mambo mapya. Na Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani tangu sasa na hata milele. Ubarikiwe na Mungu Mwenyezi unapotoka kwenye malango ya mwezi wa 9 na unapoingia kwenye malango ya mwezi wa 10, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.